Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba fanya haya matano haraka pale mwanaume aliyeoa akikuhitaji kimapenzi. Dada yangu, inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa ni mtu ambaye unaandamwa kila siku ya Mungu kufuatiliwa na wanaume ambao tayari wapo kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yako kwamba we baada ya kupendwa na vijana, baada ya kupendwa na wanaume ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano, umejikuta tu unategwa, unapendwa, lakini pia unatengenezewa mazingira ya kimapenzi na wale wanaume ambao tayari wapo kwenye ndoa. Sasa leo nakushauri fanya haya mambo matano kama hali hii inakuwa inajitokeza kwenye maisha yako, ili uweze kuja kupata mpenzi sahihi ambaye ni wa kwako, lakini pia uje uishi maisha ya furaha na amani na uhuru kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri cha kuzingatia ni kuwa mwangalifu. Hii ina maana gani? You have to act with intention. Tuliza akili na usijibu haraka. Inawezekana unatumiwa message au umeombwa namba ya simu na yule mwanaume ambaye tayari yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini usipokuwa mwangalifu utajikuta tu aidha unazama kwenye mapenzi yale, lakini baada ya muda fulani unakuja kuachwa, kutelekezwa na kufanyiwa kitu ambacho ni cha ajabu sana. Inawezekana tatizo lisitoke tu kwa mwanaume, lakini kwa yule mwanamke wa yule mwanaume. Kwa hiyo lazima uact with intention, I mean caution, kwamba unapoingia kwenye mahusiano lazima uwe makini sana, kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa sana kuliko faida. Lakini cha pili ni kukataa kucheza naye. Hii ina maana gani? Kwenye kukataa kucheza naye kuna michezo fulani yawezekana atakufanyia yule mwanaume ambaye ameoa akikuhitaji kimapenzi. Yawezekana atatengeneza hali fulani ya wivu ili umpende, ili udate kwake. Kuna vitu, kuna maisha fulani ataanza kuyaishi, labda anaanza kuhudumia au anaanza kufanya vitu fulani, anaanza kuvaa namna fulani, au anaendesha labda ana utajiri fulani, anaanza kujifanya kama anakuringisha. Sasa hichi kitu kikikuteka akili ukajikuta umepoteza fahamu ya kawaida, ukajikuta umezama kwenye penzi, basi utakuja kuumia. Lakini pia inawezekana pale pale aanze kuhitaji kimwili na tengeneze mazingira ya kukuvuta kimwili, au muda mwingine kupitia tu mitandao ya kijamii, jinsi anavyoposti, anavyojiweka, anavyojitengeneza mtu fulani, basi wewe ujikute umesha data kwa ajili yake. Au muda mwingine akupromote kwenye kazi au akutafutie kazi, oh dada fulani, oh kazi hii, kazi hii, au ukapewa promotion jambo fulani. Sasa unapofanyiwa haya mambo ambayo ni michezo inayochezwa ili kusudi tu akupate na atembee na wewe kimwili, basi utajikuta unakuja kupata madhara makubwa usipokuwa makini. Lakini cha tatu ni usiruhusu hapa ni kwamba cha tatu ni kwamba usiruhusu akuamrie au kukuendesha kwa kila kitu, hata kama umempenda. Inawezekana kwamba ujikute sasa mapenzi yamesha kuwa upofu na umesha data kwake. Sasa ili uweze kuendelea sawa, kutokuja kuingia kwenye madhara makubwa ni kutoruhusu akuamrie na kukuendesha kwa kila kitu. Inawezekana kwamba ujikute ile fahamu ya kawaida ya kutawala mapenzi imeondoka kwa sababu umemwona ni mwanaume ambaye anakuhudumia, ni mwanaume ambaye anakufanyia kila kitu, basi ule ufahamu wa kawaida ukapotea. Lakini mimi nakupa angalizo kwamba utakapojisahau ukajikuta umeshazama kwenye penzi na huyo mwanaume, akaanza kuendesha na kuamua kila kitu, utashangaa na kubebesha mimba, au muda mwingine anakuambukiza virusi vya ukimwi, au muda mwingine anafanya jambo ambalo litaacha kidonda kikubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini cha nne, lazima uwe makini na hisia zako, kwa sababu kumbuka, wanaume wengi ambao tayari wapo kwenye mahusiano wenyewe watatengeneza na watatumia gharama zote ili mradi tu wakupate kimapenzi. Na wengi wao siku zote huwa wanahitaji watembee na wewe kimapenzi. Kwa hiyo watafanya kila kitu, watahudumia kwa kila kitu. Muda mwingine watatengeneza mazingira ya kufosi na kuona kwamba yes, haya ni mapenzi, yes, huyu ni mwanaume sahihi, yes, huyu bila huyu mimi siwezi nikaishi, hata kama ni mke wa, I mean, ni mume wa mtu.
Lakini mimi ninachotaka nikwambie kwamba lazima uwe makini na hisia zako. Ukiziachia tu ukajisahau, basi utakuja uumie maisha yako yote. Lakini cha tano ni kuamua nini unataka kwenye maisha yako. Kumbuka, maamuzi ndio jambo pekee litakalokuweka huru au litakuweka kwenye vifungo visivyoisha. Sasa wewe kama mwanadamu au kama msichana, kama dada yangu, lazima uamue, je, wewe kwenye mahusiano hayo unataka tendo au unataka mume sahihi wa kuoa? Kumbuka, unapomchukua mwanaume wa mtu ukaanzisha naye mahusiano ya kimapenzi, jua hapo wewe unachokimbilia zaidi ni kufanya tendo la ndoa, ila sio kumpata mume sahihi wa kutengeneza ndoa na kuzaa watoto. Kwa kwenye maisha yako lazima ufanye upembuzi yakinifu ya nini unahitaji ili usije ukapoteza muda na kupoteza thamani yako. Mimi kwa majina naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Ningependa usahau kusubscribe kwenye channel hii ya Johaness John ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.